Ni saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa ni moja majira ya Afrika Mashariki jioni. Hii ni Baraka1 TV, kipindi cha mitazamo yetu ambako unaungana na wananchi kutoka pande mbalimbali kwa ajili ya kusikiliza kile ambacho kiko kinaendelea kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na hata pia duniani kote. Na ili kwa kuanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata haya matangazo kila wakati. Baba la baba mzee wa Ngwasuma, Rajabu Akili Kabonga ndio ambaye kurushia haya matangazo. Big up kwa wote kutoka pande zote za dunia. Jide Kizenga Tembele, King Sele Kizabeba, Mashaka ya Mbade, Done Butoto, Biondo Kilamba Mao, mzee wa state ya Maine, Dafeza Daletesha, mzee wangu Kashosi kutoka Australia. Big up sana kuendelea kuwa nasikiliza Baraka1 TV. Ndugu jamaa na marafiki wote pande zote, najua ni hivyo. Hebu tusikilize kile ambacho kiko kinaendelea.
Hey, jambo jambo rafiki yangu Rajabu, wewe mzima wa afya bwana? Kwa kweli tunashukuru kusikia matangazo gisi vile mnaendelea kuyarusha kwa kuchambua jua ya huyo guvernere wetu Purusi mweneko pale Purusi. Ndiyo, kama hiyo presha yote iko pale Uvira kuhusu Purusi ni kufatana na miradi yenye yeye alipangilia pale inashindwa kumalizika. Unasikia vipi? Inaanza wezekana we mweneko mpango wa kujenga barabara pamoja na mapavie makartier. Sasa inakuwaje unaanza kurukia eti unatajenga uwanja wa ndege? Mm? Eske hilo linaanza likaingia mwakili ya watu kweli? Kwa hiyo hiyo yote ilianza kuonekana kama ni mtu mwene anaonesha uongo wa maproje, unasikia? Sasa na ndio maana uliona wengine wa depute wanapandisha pressure ya kuanza kufikia kumtoa jua haiko natimiza bene iko nakiambia watu. Kwa hivyo inaonekana ni fariseri. Sasa na kufatana na hii pressure, na yeye tayari ameshatoka pale Uvira kwenda Kinshasa kwenda fuatilia hayo mambo. Kwa hiyo limpe funzo ya kutimiza lene wananchi wanataka pale Uvira. Unasikia, lene wananchi wanataka afanye miundombinu ya miradi ya kufurahisha raia, hususan hiyo barabara. Barabara ndio ile watu wako nalilia kwanza imalizike. Sasa na kufatana na hiyo pressure, angekuya kwanza arizishe raia kwa kumaliza hiyo barabara.
Habari yako bwana mtangazaji wa Baraka1 TV. Habari yako ndugu yangu, uko bien? Ewa, huyu hapa ni Elisha bana, Elisha bana. Ewa, mimi nakufuata kila siku rafiki yangu, asubuhi saa 6 info yako yote niko nafuata kabisa ndugu yangu. Ya sema tu silete ma commentaire hii siku. Ewa, niko tu nasikiliza bana, ni mambo mengi tu hapa maake. Ewa, mimi nasikia yako lere sana. Ya ndio bana, unaona mimi si nani silete mchango wangu hapo ndugu yangu, maake bana nasikia ka roho inaniuma sana ndugu yangu, roho inaniuma sana ya roho maake nakuwa inaniuma sana ndugu yangu. Ndio bana, hata sijaanza leta mchango wangu kabisa, lakini karibuni hapa ndaanza kuleta mchango wangu tena ndugu yangu. Ya sio aseme mimi na kutupa ndugu yangu, sikusapoti bana, mimi naona kusapoti sana kabisa na like na kusikia kila wakati bana. Ya Mungu tu akubariki vraiment. Ya nilikuwa nataka sema hivi hapa ndugu yangu. Nilikuwa nataka sema tu sisi Wakongole tuache mambo mengi. Unaona, sisi Wakongole tuko na mambo mengi sana kabisa, tuko na mambo mengi sana ndugu yangu. Unaona, kama vile hapa niko nasikia wengine wa journaliste wanasema sema hapa, nikasikia na wewe umesema, lakini ni kama haukukuwa na uhakika na hiyo nani ya Paul Kagame, au kuwa na ile uhakika. Umesema tu umesikia Paul Kagame iko mgonjwa, lakini haukupresize. Hapana, unaona, ni kama umesikia lakini haukupresize ke Kagame iko mgonjwa. Ndugu yangu, sisi Wakongola tujue vile sisi tuko Hatujielewaki vraiment vile tuko kabisa. Naona ni nani mwenye aliwaambia Paul Kagame iko mgonjwa? Oh, Paul Kagame iko muhali maututi. Naona Paul Kagame iko muhali maututi. Nani alidanganya? Nani alidanganya Bakongole? Aliwaambia Paul Kagame iko katika hali maututi, la vie la mort? Wapi Kagame anataka kufa wapi eh? Kagame iko mzima na buzima bwake. Mimi namuona Kagame hapa hapa hivi iko na kumbi, alienda kuangalia match ya nani ya Arsenal na nani na Real na Atletico na Real Atletico hapa. Namuona Kagame iko naangalia match ya Atletico hapa na Arsenal. Unaona Kagame yuko mzima na buzima bwake bote kabisa. Mimi namuona Kagame hapa, namuona wanamuonyesha Kagame match inaisha, wanamuonyesha Kagame mwenyewe hapa. Mimi namuona alikuwa anaangalia match ya Arsenal ya leo hii usiku hapa. Sasa nani mwenyewe aliwaambia Paul Kagame yuko mgonjwa? Paul Kagame yuko katika hali mahututi. Kagame yuko mzima, ndugu yangu, usitangaze hata ile habari, usijaribu hata kabisa, na kusi sana.
Habari Rajabu. Nimepata mzuri sana ndugu yangu. Nataka kuchangia kitu moja kuhusu Wakongomani. Unajua vita yetu ya Kongo ni sisi wenyewe tunaleta hiyo vita. Kwanza Sud Kivu na Nord Kivu. Si pesa kwanza Sud Kivu. Nasikiliza mataarifa ndio siongei. Kama kuna watu ambao ni Wakongomani, nikiwa moja yao. Watu wakatale baadaye wapende nchi. Wanatumika na Wanyarwanda, wanafanya vile wanataka. Nini watu Wakongomani wachafu? Pesa watu ya Sud Kivu, watu ya Bukavu na Goma. Mbona tunaonyesha madharau? Maumbo kuma alikuwa amepanga tayari hii vita. Eh? Baada tupiganie nchi, tutoe Wanyarwanda kwetu, tuanze kukaa chini wabeba na hapo alifanyaka makosa, omba msamaha ama tufanye nini? Unaona? Lakini nakuwa tu watu wanawindana, toa huyu kwa madaraka, weka huyu, mara Shabani sijui nini. Wachafu wa Kongomani maumbwa. Watoke huko. Ndio maana hii vita itaisha. Wacha Mungu atumalizie vita. Bado tufanye tukae chini. Tufukuze watusi kwetu, nyinyi mnakaa tu. Mara huyu ameiba. Ni kama ameiba simkalishe chini. Mwambie bana franga zilienda wapi? Nini? Ah, wachafu sijui ma MP gani ya Kongo waisi. Umbo hakuna kitu chote nafanya. Hakuna MP Kongo, Kongo iko wapi na MP? Kujeni Kenya muone ma MP. Mwende South Africa muone ma MP. Mwende Ulaya muone ma MP. Kujeni hapa Uganda muone. Sasa niko pande ya Soroti. Kuja muone vile wamefanya Soroti. Kila kitu wameweka magudro, mabarabara, matala, ma university. Nini? Ya Kongo ni wizi tu wanatufanyia huko. Kuindana eti mimi nikifukuza utapata poste. Hakuna poste utapata. Hata hawa watu wanaua Kongo wewe wataishi. Rajabu, tukiingia kwa Bible hakuna yule ataishi. Awe Mtusi hataishi. Hata yule Kagame hataishi. Ataishi kwa shida. Ile hajawahi kuona. Mimi mnaona Mungu tu hivi mnafikiria ni Mungu. Mungu wa Biblia imeandikwa na lazima maandiko itimie. Tutakao kikula maisha mzuri. Mobutu iko wapi? Mobutu iko wapi? Trandesa. Eh? Si ndio wa kwanza kwa faranga? Ziko wapi zile faranga? Maumbo hizi zinatuletea shida. Eh? Baada ya wapende nchi ya Kongo tumalize tufukuze wane mabandi hawataki. Nini watuletea wasenzi? Kisenzi senzi hapa. Eh? Kutuwekea washinwa pale eti wamejaa iko kesi mbili Shinwa. Habana madokima. Nani waleta kama si wa politician? Rajabu, tuseme kweli, nani waleta washinwa? Sima hizi umbwa za politician. Eti ma MP hapa. Waisi shetani kutale. Waende huko. Ndio maana hata sitaki kuchangia, niko nasikiza lazima angalia. Nchi gani? Sisi wenyewe tunaharibu Kongo. Pesa na politician. Eh? Mapolisi hivi tungemaliza. Lini mnaenda mtusi anaweza piga Kongo man? Eh? Bana vichwa pale Bukavu, bana vichwa pale Minova, eh? Bana vichwa pale Goma. Usubuhi na mapema tunafukuza na mawe. Ah, watuletee wasenzi. Eti wanataka maposte, mapolitisie. Eti tukae chini tulie vile tutamaliza. Vile nchi gani? Wamenyamaza sasa, wameona sasa hakuna election, wanaanza kusema mkae chini mfanye nini? Hakuna kukaa chini.
Wacha Mungu afanye mapenzi yake. Yule atabaki abaki. Yule atabaki tutamkuta kutuendelee kazi. Tuna watoto wako pande hii. Wale wako huko nje wana watoto, si mimi na watoto na wamesoma, tutakuja huko. Watoke huko wasezi. Mambo walikuwa mkireji, wanaweka mashino pale wanakuwa wanaiba vile wanataka. Nani waleta Jarabu Rajabu, tuseme kweli, nani ameleta washinwa? Nani amewaleta kama si wa politician? Hakuna. Tulete ushezi. Wacha Mungu afanye mapenzi yake.
Habari ya asubuhi, melamuka bien. Nashukuru kwa tangazo ya asubuhi, nimeifuata vizuri na nimeona maana na faida ya kufuatilizia kila matangazo. Wakati inapopita unapitwa na mambo mengi na ambayo inaweza saidia nchi yetu. Kabla ya yote, mimi pia naunga mkono wazalendo wa kikongomani wenzangu ambao wanataka PURUSI atoke madarakani. Wajua, wakati tunafanya uchaguzi, tunachagua mtu atuwakilishi mahali fulani, tunataka atutetee kwa hiyo njia. Sasa kama hakuna utetezi fulani, hakuna usaidizi fulani kwa eneo yenye ulichaguliwa ukafanya hapo ukawekwa hapo, haina maana ya kuwa na baki hapo. Inatakikana utoke kuingia mtu ambaye anaweza saidia wananchi, manake wananchi wa Kongo tuko na mateso mengi, tunataka maendeleo, hata kama tuko na shida ya vita, na vita iko na inatusumbua, lakini tunataka pia maendeleo. Kulingana na jambo lingine la yule jamaa ambaye ako anaonyesha wa M23 wazalendo, yani anatoa siri za wazalendo kwa M23. Huyu mtu akionekana, inatakikana ule ndio mwenye ana trahir pays, na sisi wakongomani tujaribu kukomaa akili. Kila siku mimi nasema ukijiunga na mtusi, mtu anayeitwa mtusi, ama mtusi akija mbele yako anakuambia niko na misio hivi hivi hivi, nitakupa otade dolare, ujue kwa njia saa hiyo uko maiti, ukubali ukatae, utauliwa. Wako hivyo, kama hawajui watu wajue kwa njia sahihi. Ingine jambo ni hili kuna maono imenijia, na kuna mara nyingi huwa nasema maono huwa inanijia mara nyingi. Maono ingine ilinijia ikaniambia niende kwa rais wa Kongo nimwambie atangaze maombi ya siku 3 pekee kwa nchi ya Kongo. Ingine maono imenijia saa hii asubuhi, nimetoka wa mdushe, hata nimevaa nataka kwenda kazini. Maono inaniambia ndugu yenu ako anatangaza kila siku kwamba operation saidia mzalendo, operation saidia mzalendo, operation saidia mzalendo. Mimi mwenyewe niko hapa, nilisema nitachangia hapa. Sasa unaona, Papa Rajabu, nitasema kitu kimoja ambacho kimekuja na maono. Kwanza, Watusi monda ndiye kwenye mtusi anapatikana, wanachanga pesa ya kuangusha Kongo iwe nchi yao. Sasa maono imenijia ni maono gani? Inaniambia mugeuze ile mchango ya Watusi iwe kwenu, muchange kila mkongomani anayeitwa mkongomani, awe nje ya nchi awe ndani ya nchi ya Kongo, tufanye mchango ambayo itasaidia wanajeshi Hata kama wanapewa pesa ya serikali ambayo itasaidia pia wazalendo. Mazalendo wako wanalia kila siku, na hii ikuwe obligatoire. Si ati mtu akikosa pigwe, hapana, ni obligatoire. Muzalendo, James Fekadu amesema muzalendo sio mtu wa kushika bunduki. Maana ya mzalendo ni mtu anayependa nchi yake. Kwa hivyo mzalendo yoyote wa Kongo, nyumba tuchange hata kama ni 5 safra 5 safra kwa kila nyumba Kongo nzima. Na sisi wenye tuko etranger, tuko uhamishoni, tunafanya kazi, tuchange pesa ambayo inatakikana ya kusaidia wazalendo wa kupigana. Sisi ni wazalendo ambao hatupigani. Sasa wale wazalendo ambao wanapigana, na mimi nitaanjia huku. Hata nimeona leo naweza enda kwa ambasader wa huku kwenye niko, niweze kuhamasisha ambasader asazibilize watu yote wakongomani venye biko huku na venye biko Kenya, yani venye biko mapei etranger, tupitize hii tangazo kila mahali. Alafu wewe mwenye uko kwa mtambo ambao unaenda kila pei, kila eneo, hii hamasisha watu waweze kuchanga, tuweze si waweze, tuweze kuchanga pesa ambayo inasaidia kuproteje pei yetu. Kama Watusi wanachanga pesa ya kutafuta pei, kwa nini sisi tusichange pesa ya kuproteje pei yetu?
Jambo Papa Rajabu, salamu zangu zikufikie, naamini kama uko mzima wa afya. Tunashukuru sana kwa matangazo, na ninasema Mungu aendelee kukuwekea mkono wake wa ukingo, kwa sababu na weye hii kazi yako ni sawasawa na wale wenye wanakuwa mshamba la vita. Hakuna tofauti ya mwenye anashikilia silaha na tofauti ya hii kazi yenye uko nafanya. Na wewe ni mzalendo pamoja na wazalendo, uko kwenye shamba la vita na uko napambana sana. Ndiyo maana Mungu aendelee kukutia nguvu na kukuwekea mkono wa ukingo pamoja na wale wengine wote wenye kuwa kushamba la vita. Asante sana ndugu yangu Rajabu. Nataka kusema kwa hii habari ya guvernere wetu na wabunge wengine wote. E bwana, hii hali ya wizi hakuna siku itaishaka Mukongo kabla hatujapata prezida mwenye atachukua maamuzi makali kwa ajili ya hawa wote wenye wanakuwa na hii roho ya detournement au ya hii wizi. Yafaa prezida na guvernema yake yote wakamate maamuzi juu ya hii detournement. Unajua vye vilishatuma wizi ilishaendelea mwa hii Kongo yetu, na hakuna siku itaishaka kabla maamuzi makali haichukuliwe. Ni hii kuona mtu anaiba, anadetourne vyenye atadetourne na anajulikana kama aliiba wala alidetourne, lakini utakutana ile mamosio zenye banasema banafanya ni kumutosha, banamutia pembeni, Lakini anaendelea na mali zake zote zenye aliiba, vile vyote vyenye aliiba vinabakia tu kumfuko yake, anatia mukonte zake, anayalisha, binabakia tu kumukono yake. Akisema anafungiwa, wanamutia muprizo, nyuma ya miezi ngapi mtu alishafunguliwa tena, na mwenye alifunguliwa alikuwa nafungiwa juu ya wizi. Kesho nasikia tena wanamutosha muprizo na wanamupatia poste ingine. Sasa unasikia Papa Rajabu, siku gani wizi itaisha?